Sasa ni wakati wa Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kukujuza kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Wakati huu pia nikikukumbusha, unaweza kukipata kipindi cha Mshikemshike na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ, mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, Twitter kwa taarifa zaidi. Muda mfupi uliopita mchezo wa ligi kuu umemalizika kwenye uwanja wa Azam Complex ambapo Azam FC walikuwa wakicheza na Mbao FC ya Mwanza na kufanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0. Kwa sasa tuelekee moja kwa moja Azam Complex kujiunga naye Crispin Hauli Malangu.
Na mtazamaji wa Azam TV, ni dakika 90 mujarabu ambazo umezishuhudia zikimalizika hivyo kwa matokeo ya Azam kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kuweza kukwea mpaka kileleni mwa ligi hii na kuwadondosha Young Africans kwa alama moja. Yanga na alama 38, Azam sasa wanapanda kwa alama 39, na mchezo ulikuwa ni mzuri kabisa tukishuhudia ufundi mwingi, ushindani mkubwa tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Na hivi sasa niko na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na nahodha wa timu ya Mbao FC David Mwasa. David Mwasa, pengine tuambie, mlianza vizuri katika kipindi cha kwanza lakini baadaye mkaonekana kuruhusu mabao, tatizo lilikuwa wapi?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza mchezo salama. Cha pili tumecheza vizuri. Tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia.
Mara nyingi Mbao ikicheza na timu kama Azam, Yanga, Simba, mnakuwa mnaonesha uwezo mkubwa na matokeo kama haya hamyatarajii. Leo imekuwaje?
Unajua mpira una matokeo matatu. Unapokuja kwenye mechi kubwa kama hii unatarajia ushindi, lakini matokeo yanapogeuka, tumecheza vizuri, tumepata nafasi hatujazitumia. Wenyewe wamepata nafasi wametumia. Ndio hivyo, tumekubaliana matokeo, tunajipanga na mechi inayokuja.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao mnarejea nyumbani sasa Mwanza?
Sisi tuendelea kupambana. Tunarudi nyumbani, tutashinda mechi inayofuata nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Mbao Davis Mwasa, lakini ninaye kiungo Garacha wa timu ya Azam FC Salum Abubakar Shua Boy. Kwanza hongera kwa mchezo, lakini pia mmeendeleza wimbi la ushindi katika uwanja huu ambao wengi wameutunga jina la Vingunguti, eneo la machinjio. Unazungumziaje?
Asante sana. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Sisi tumejiandaa vizuri, ligi na ushindani, kila mechi kwetu sisi finali, tunahitaji pointi tatu.
Sasa mnaongoza ligi mara baada ya matokeo ya leo, inawapa picha gani kuelekea mechi zijazo?
Sisi tunaongoza ligi, ligi bado haijaisha. Ligi ndefu ndo kwanza mzunguko wa kwanza, kuna mzunguko wa pili. Kwa hiyo kila mechi tutafanya vizuri, tumejiandaa kuweza kuchukua kombe.
Mnawaambia nini mashabiki sasa? Mnakuja, kuna mechi nyingine nakuja, KMC wanakuja.
Waje kwa wingi kutusupport.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni kiungo Galacha ambaye leo amefanya vitu vikubwa sana katika uwanja huu wa Azam Complex. Na sasa Azam sasa kwa matokeo haya wako kileleni huku wakisubiri majaliwa ya mchezo wa Jumapili kati ya Yanga na Biashara utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na mimi kutoka katika uwanja huu wa Azam Complex, Crispin Malangu Hauli, sina la ziada, narudi kwenu studio.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu bara uliochezwa kwenye uwanja wa Nafua mkoani Singida, wenyeji Singida United wamepoteza mchezo wao dhidi ya Stendi United baada ya kuruhusu kufungwa bao 1-0. Mwandishi wetu Emmanuel Amas kutoka Singida ana taarifa zaidi.
United bao lililofungwa na mchezaji Jacob Masawe katika United bao lililofungwa na mchezaji Jacob Masawe katika dakika 38 katika kipindi cha kwanza. Kipigo hicho cha goli 1-0 kiliwaacha mamia ya mashabiki wa Singida United wakiduaa na kushindwa la kusema. Lakini je, makocha wa timu zote mbili wanazungumziaje mchezo wa leo?
Tumepata pointi tatu, ni malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Utakumbuka tumecheza na Azam, tumepoteza, tumeweza kurekebisha makosa na Mwenyezi Mungu amtusaidia. Leo hii tumepata ushindi. Na wapendeza vijana wangu, wamefanya kazi ya ziada na muamini Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia pointi tatu.
Na masikitiko kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi hususan kipindi cha kwanza, lakini wachezaji wangu hatukuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja tu wameitumia. Kwa hiyo hiyo aidha inaweza ikawa pengine naweza nikasema bahati haikuwa yetu, kwa sababu pengine juhudi za vijana mliziona, shooting attempts zilikuwa nyingi, lakini pamoja na hayo bado tukufanikiwa kupata kile ambacho tulikuwa tunataka.
Katika dakika 55 mchezaji John Tiba wa Singida United alitolewa nje kwa kuonyeshwa kadi nyekundu na mwamuzi Eric Onoka kutoka Arusha baada ya kumchezea rafu mchezaji Eric Mbilizi wa timu ya Stand United. Hadi kipenga cha mwisho kinapulizwa, Stand United 1 na Singida United 0. Emmanuel Amasi, Azam Sport, Singida.
Vipigo hivyo vinaendelea kumiminika kwa upande wa Singida United, lakini pigo lingine tena mchezaji wao Tiba John naye akipewa kadi nyekundu katika mchezo wa leo. Nipo naye hapa Gift Macha pamoja na James Samuel. Tukianza na ushindi wa Azam FC ambao umeupeleka katika nafasi ile ya kwanza, inaweza ikawa ni kwa muda, kwa sababu Yanga bado hajacheza, tofauti ya pointi moja.
Ya Azam FC wamestahili. Kipindi cha pili naweza nikasema walirudi na nguvu zaidi na Mbao pia walifanya makosa ambayo hawakuyafanya kwenye kipindi cha kwanza, na utaona walitengeneza nafasi ambazo zilikuwa clear, sio nyingi Azam FC, lakini matumizi ya nafasi yalikuwa ni mazuri sana. Wachezaji wametoa zaidi ya kile ambacho walikitoa kwenye kipindi cha kwanza. Joseph Maundi kazi nzuri, Sure Boy tunaona utulivu amekuwa nao kwenye eneo la kufunga. Nadhani Azam FC wanastahili kuongoza ligi na kama wataendelea na kasi hii, mechi 9 mfululizo wanashinda sasa, nadhani wanaonyesha ile quality ya kushindania ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu.
Mechi 9 mfululizo, pointi 3 zikwenda kwa Azam FC. Na mfua sio sehemu tena ya kutamba kwa Singida United. Wanapoteza mchezo, lakini pia wanapata pigo la kadi nyekundu.
Unaenda mzigo unamwangukia Suleiman Jabiri, tumemsikia hapo anaongea kwa masikitiko sana. Unajua unapokuja kufungwa na Stendi, timu kama Stendi hususan kwenye wakati huu walivyo wakati huu, kidogo lazima uanze kujifanyia tathmini wewe mwenyewe binafsi, lakini inawezekana kwa ni mchezo, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa akiwazunguka na wajaribu kuyafanyia hivyo, na tuliona namba kubwa ya wachezaji wao wamepotea. Tusubiri huo wakati ambao kamati itadhihirisha usajili ama kupitisha, tuone hizo sura za wao wachezaji wageni wengi ambao walikuja kwa kikosi. Matokeo yenye faida kubwa zaidi kwa upande wa Stand United ambao tayari inawafikisha kuwa na alama 17. Walichechemea, walianguka vibaya away michezo mitatu hiyo, na wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya Alliance.
Sawa sawa.
Ni kitu kizuri pia.
Sawa sawa, mimi niwashukuru James Samuel pamoja na Gift Macha, tulikuwa sote hapa toka pale saa 12 kabla ya mchezo wa mwisho wa ligi kuu wa siku ya leo. Naweza kuendelea na weekend.
Fresh.
Ligi kuu bara itaendelea kesho kwa michezo miwili ambapo Mwadui FC itacheza na Alliance FC kwenye uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga. Katika mchezo wa pili, Ndanda Sports Club itakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara kucheza na Tanzania Prisons. Jumapili, Coastal Union itacheza na Mbeya City kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, na jijini Dar es Salaam Yanga itaikaribisha Biashara United kwenye uwanja wa Taifa. Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imesema inafanya mpango wa kuwapangia mechi zao za ligi kuu bara wanaoshiriki michuano ya CAF Mtibwa Sugar na Simba Sports Club ili waweze kupunguza viporo vya mechi zao. Sports Lady Teams wa Kalugira amefanya mahojiano na ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura.
Simba Sports Club wanawakilisha mashindano ya kimataifa kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini Mtibwa Sugar wao wanashiriki kombe la shirikisho CAF na wana mechi nyingi za ligi kuu. Ukiangalia kwa upande kama wa Simba wana viporo takriban kama vitatu au vinne. Mshikemshike Viwanjani tumeona ni vyema tukafika kwenye ofisi za afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura aweze kutueleza mchakato utakuwaje, timu hizi zitachezaje mechi za ligi kuu, lakini kama unajua wanakabiliwa mechi za raundi ya pili kati ya tarehe 14 na tarehe 16.
Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia jinsi ya kuzipangia tarehe ili waweze kuzicheza, na hiyo tunaangalia pamoja na moja ya vitu ambavyo vinatuchelewesha kufanya uamuzi ni kwamba tunataka tujue itinerary zao, kwa sababu wote wanaenda kuanza mechi away. Mtibwa wanatakiwa kwenda Kampala na Simba wanatakiwa kwenda Zambia. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya mawasiliano na klabu zote hizo, tukishajua itinerary zao zikoje, tuna uhakika tutawapatia mechi moja kabla hawajacheza hizo mechi za mashindano, au tunaweza tukawapatia mechi wakati wanarudi kabla hawajacheza mechi za marudiano. Kwa hiyo yote tunayafanyia kazi ndani ya siku mbili hizi, tutakuwa tumeshasema ni nani anacheza na nani, kwa sababu ratiba ilivyo, kama Simba ukimwacha sasa hivi asicheze hata mechi moja, maanake anaongeza viporo. Afadhali Mtibwa yeye ameshacheza mechi nyingi kulinganisha na Simba. Kwa Kwa hiyo Simba kwa sababu ukiangalia ratiba na mechi kama nne za viporo, na mechi ya KMC, na mechi ya Biashara, nafikiri na mechi ya Coastal Union, na mechi nyingine nafikiri sikumbuki, lakini itakuwa kwenye raundi inayokuja itakiwa aende akacheze Kagera. Kwa hiyo utaona hivyo ukiziacha hizi kwamba wasicheze, ukiongeza viporo huko mbele itakuja kusumbua. Kwa hiyo nia yetu ni kuona kwamba uwiano wa mechi unakuwa ni wa karibu sana. Watu kama wanakuwa nyuma ya mechi ni kutokana na sababu ambazo kusema kweli ni za ratiba au ziko nje ya uwezo wetu kwa maana ya ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa.
Kutokea hapo tuende tukapate maji ya uhai kisha tutarejea. Tuendelea na Mshikemshike Viwanjani, bado naitwa Ahmed Abdallah. Mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL msimu huu. Makambo, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda Saidi Lunga wa Ruvu Shooting na beki Abdallah Shaib Ninja wa Yanga alioingia nao fainali. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisa habari wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo, tuzo hiyo imetokana na uchambuzi uliofanywa Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo ya TPL inayotolewa na TFF. Novemba mwaka huu Yanga ilicheza michezo minne ambapo Makambo alitoa mchango kwa Yanga kupata pointi 10 ikishinda michezo mitatu na kutoka sare moja ikiwa nafasi ya kwanza, Makambo akifunga mabao matatu. Kamati ya tuzo pia imemchagua kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuwa kocha bora wa Novemba akiwashinda kocha wa Coastal Union Juma Mgunda na kaimu kocha mkuu wa Alliance FC Gilbert Dadi aliyoingia nao katika fainali. Michuano ya soka la ufukweni kwa timu za Afrika inatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho huko Sharm el Sheikh nchini Misri, ambapo Tanzania itacheza na Libya katika mchezo wake wa kwanza. Mchezo huo wa kundi B wa Tanzania na Libya utachezwa kuanzia saa 8:15 mchana na utaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Azam Sports 2, ukifuatwa na mchezo kati ya wenyeji Misri na Morocco utakaoanza saa 9:30 alasiri, ambapo pia utaonyeshwa moja kwa moja. Awali Senegal itacheza na Nigeria katika mchezo wa kwanza wa kundi B wa michuano hiyo saa 7 kamili mchana, ambapo pia utaonyeshwa mbashara. Michuano ya Afrika ya soka la ufukweni kwa mwaka huu ni mara ya tatu kufanyika barani Afrika, ambapo timu mbili zitakazocheza fainali zitakuwa zimefuzu kucheza kombe la dunia la soka la ufukweni mwakani nchini Paraguay. Waziri Mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Malecela amezitaja sababu za timu ya taifa Taifa Stars kutofanya vizuri katika mechi zake katika siku za hivi karibuni. Mwenzetu Charles Hillary amefanya mahojiano na Malecela jijini Dodoma na hii ni sehemu ya mahojiano hayo.
Kuna vitu vichache vidogo vidogo vinavyotufanya hatufanyi vizuri. Kuna kingine tu cha kuchekesha kwamba kweli mara nyingi sana baadhi ya wachezaji wetu wanaamini katika mitishamba kwamba waende wapikiwe mdawa na nini. Sasa na yale mambo huwa wanayafanyia gizani. Sasa wanatumia muda mwingi wakienda kiwanjani, wakati mpira unatakiwa wanakuwa wamechoka. Lakini jambo hasa ambalo limeacha mambo yetu yanakuwa nyuma kwa mpira, mimi nadhani ni imani ya wachezaji kwenye klabu zao sana kuliko kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wanapenda sana klabu zao kuliko timu ya taifa. Unaona hata wakiitwa kwenye mazoezi mara nyingine wengine mara nyingine hawaji, wakija wanachelewa, na wakiwa kwenye mazoezi wanafanya ili mradi tu.
Ulikuwa ukicheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nikicheza left wing.
Wewe unatumia mguu zaidi wa kushoto.
Natumia
Sasa kama ulikuwa hodari hivyo, mbona ukuwemo kwenye timu ya taifa ya Tanganyika na akina Akwitende wakati ule?
Tulikuwa na wachezaji waliokuwa bora kuliko mimi. Tulikuwa na wachezaji bora kuliko mimi.
Timu ya mpira wa magongo ya Arusha Twiga Club imewasambaratisha wenzao Kili Club ya Moshi kwa magoli 3-2 katika mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja wa Sikh Union uliopo katikati ya jiji la Arusha. Ramadhani Vungi kutoka huko ana taarifa zaidi.
Kili Vijana Club walifungua ukurasa wa magoli kwenye kota ya kwanza kupitia kwa mchezaji wake Kushi Vaja, na baadaye kwenye kota ya tatu ya mchezo Asman Wakili Vijana akakandamiza msumari mwingine na kuwaduaza wenyeji Twiga Club. Wachezaji na wadau wa mpira wa magongo ama hoki wanashauri kuendelea kutupiwa jicho kwa mchezo huo ili urejee kwenye nafasi yake na kuondoa dhana kwamba ni mchezo kwa ajili ya watu wenye uwezo mkubwa na fedha nyingi.
Naona tumecheza vizuri kwa uwanja huu ambao hatufanyii mazoezi, tunafanyia Mora mazoezi pale Moshi. Hapo tumekuja kucheza kwenye majani. Naona vijana wetu wote wamejitahidi sana kucheza vizuri na kuonyesha onyesho nzuri sana.
Huu mchezo ni wa wote. Hau mchezo hauchagui anayo pesa au ana uwezo au hana. Ni mchezo wa watu wote.
Tunaandaa timu bila shaka na tunahamasisha wasichana wote kuja kujiunga na timu.
Mtanange huo ulitanguliwa na mchezo wa ufunguzi baina ya Arusha Girl Power dhidi ya Arusha Cubs.
We lost 2-0.
Tumepoteza 2-0. Ni ngumu, lakini ilikuwa mara ya kwanza kwetu. Sasa tunahitaji kuboresha mbinu zetu na uwezo wa kumudu muda, kwa kuwa tulichoka sana ndani ya dakika 20.
Katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya ndio inayotajwa kuwa kwenye kiwango cha juu zaidi kwenye mchezo wa mpira wa magongo. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Viongozi wa shirikisho la ngumi za wazi Tanzania OBFT waliopatikana katika uchaguzi uliofanyika wiki moja iliyopita leo wameapishwa na mwanasheria Innocent Mwelelwa mbele ya katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Alex Mkenyenge kwa kufuata sheria za BMT na OBFT. Viongozi walioapishwa leo ni Rais Muta Rwakatale, Andrew Mhonja, makamu wa rais Lukelo Mwililo ambaye ni katibu mkuu wa wajumbe, Mohamed Rajab Mafuru Majoki, Riadha Kimeri, Zainab Mbonde na Mohamed Abubakar. Katika katibu wa BMT Mkenyenge amewataka viongozi hao kufanya uchaguzi mdogo kujaza nafasi zilizo wazi ambazo hazikupata watu, ambazo ni katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wawili. Mkenyenge amesema hategemei kusikia migogoro na BMT inahitaji kujua mipango ya uongozi mpya wa ngumi.
Hatutarajii migogoro isiyokuwa ya lazima, hasa inayohusiana na kukiuka katiba. Chama kuwa na ofisi yake, iwe na physical address. Unapokwenda kuomba fedha kwa wadhamini au wafadhili, wanatakiwa wajue pa kupata, sio kukupa taarifa au kukupa fedha mfukoni au unatembea na ofisi kwenye begi. Hiyo tumeelekeza, na muda utakapofika sisi tutakwenda vile vile tulivyoahidi.
Mpango kazi wa kwanza kabisa kama tulivyosema kwamba tunataka tuwe na ofisi yetu, na baada ya kuwa na ofisi yetu akaunti yetu iwe active, na baada ya kuwa akaunti yetu kuwa active tuweze kuangalia wale wadau ambao tutakuwa tunashirikiana nao mara kwa mara.
Timu ya kombaini ya Copa Coca-Cola iliyopatikana katika mashindano ya UMISETA imeagwa leo kwenda Nakuru nchini Kenya kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola yatakayofanyika kuanzia Desemba 8 hadi 16 mwaka huu kwa kushirikisha timu 13 kutoka mataifa mbalimbali. Katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Alex Mkenyenge amewaaga wachezaji hao, amewataka kuwa na nidhamu na wajitume kadiri ya uwezo wao, na amewashukuru wazazi waliokubali kuwatoa watoto wao. Mkenyenge amewataka wachezaji kuonyesha uwezo mkubwa katika mashindano hayo, kwani kuna Watanzania wanatazama vipaji kutoka timu mbalimbali za ndani na nje ya Afrika.
Kaonyeshe ujuzi, lakini nidhamu ni kitu cha kwanza. Zingatieni maelekezo ya walimu, lakini tunatarajia kuona ushindi wa hali ya juu. Katika mashindano haya makubwa tunategemea kuona watu kutoka timu kubwa, yani mascout, watakuja kuangalia vipaji.
Tunaahidi tutafanya vizuri katika mashindano ya Copa Coca-Cola na tunashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wenzangu wote tuko vizuri na tutapambana kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu. Naahidi tutarudi na kombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kila laheri kwao, na kutoka hapa sina la ziada. Naitwa Ahmed Abdallah, ukiwa ukitazama Mshikemshike Viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV. Kwa sasa nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsiki.